Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali ya ualbino hutokana na upungufu au ukosekanaji wa kiasi fulani cha protini ambacho hutumika katika utengenezaji wa rangi ya ngozi ambayo kitaalamu inaitwa melanini. Jumuiya Muzdalifah wakishirikiana na wageni kutoka nchini Uturuki, kwa kuona umuhimu wa watoto wenye tatizo la ngozi maarufu albino, wametoa sadaka ya mafuta ambayo hutumika katika kulinda ngozi zao kutokana na miale mikali ya jua, pamoja na kuwapatia sadaka ya chakula ikiwemo mchele, sukari, unga na mafuta. Naye katibu mkuu wa Jumuiya Muzdalifah Mheshimiwa Faruk Hamad ametoa wito kwa watu wenye uwezo kujitokeza na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum ikiwemo albino.
Kwa jamii ni kwamba kuweza kuwasaidia hawa wenye matatizo ya ualbino, na wao wanastahiki kupata misaada kama watoto wengine wanavyopata. Sisi zaidi tuna base kwa watoto mayatima, lakini kwa mwaka huu tukasema na hao watoto wenye ulemavu wa ngozi maalbino nao wanastahili kupata msaada kama wanavyopata watoto mayatima.
Naye kiongozi wa watoto hao Bi Yumna Manga ametoa shukrani zake kwa jumuiya hiyo kwa kuwapatia sadaka hizo na kuahidi kuzitumia kama ilivyokusudiwa, pamoja na kutoa wito kwa wazazi, walezi na wadau mbalimbali katika kuwasaidia kuondokana na changamoto mbalimbali zinazowakumba.
Ningependa kutoa wito kwa wazazi, walezi, wadau mbalimbali waweze kutuona ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha ustawi wa watu wenye ualbino.